So hakuna ubaya hapo. Na tuko na changamoto mingi pia katika kaunti ya Meru, sitaweza kuorodhesha zote, ni mingi. Lakini kuna mpango moja tunawaambia tafadhali muachane naye. Hii ya kukata msitu. Kukata msitu pale maji inatoka. Maji ile kidogo tunapata, sisi tumeathirika zamani, msitu ilikatwa zamani, even this town here ilikuwa msitu. Ile imebaki is a very fragile ecosystem. Don't try to destroy our forest. This town doesn't even have enough water. Kathita River doesn't have enough water as we speak. The prices of water has gone up, the water is not available. So if you want to do some projects, grand projects that you want to do, tafadhali uliza, ardhi iko mingi ya kutosha. Meru has enough land. Ukiteremka kule pande ya Berekene in North Imenti, if you want to put the project in North Imenti, there is 600 acres public land which you can utilize to build whatever you want. Ukienda pande ya Buuri kuna ardhi ingine mingi na kila mahali kuna ardhi. Wachana na msitu. Wachana na msitu. Hata kuna wakati mwingine ilikatwa tukapiga kelele ikarudishwa. It has not even revived itself. And don't tell us you do it by force. Ati mnatuambia si shamba yetu, ni shamba yetu. Msitu ni shamba yetu, ndio inatoa maji tunakunywa, ndio inatengeneza economy yetu hapa. Kwa hivyo ni shamba yetu. Na hata wewe si shamba yako, kwani ni yako? Tafadhali sikiliza wananchi vile wanasema. Don't force grand projects that are going to destroy the environment in Meru merely because you are in power. But we will stop you because we have right to go to court to stop any project we think will mess us up. And we are not stopping because we don't want a state house. No. We are not stopping because we don't want a golf course. No. We are telling you the place you want to place it is not the appropriate place. That's what we are saying. That's what we are saying. This region has various challenges of water. So please let our forest regenerate so that Meru can get enough water for us and for the future. Naweza kuwa nimeongea kwa ukali kidogo, si kwa sababu ya madharau ama nini, ni kwa sababu naona mkiongea kwa ukali, mkisema lazima mtafanya. Na sisi wananchi tunataka kuonyesha pia sisi tutafanya na njia ya kusimamisha nyinyi kwa njia ya kutumia katiba ya Kenya, court. Tutaenda kotini kusimamisha. Projects like those are required to have public participation. The public looks at it, approves it. But you can't just tell us you will do it whether we like it or not, because it's not our land, it's not, sio shamba yetu. Na kutuambia ati miti ikikatwa ingine itapandwa. Forest not sio miti tu. A forest is not just about trees. No. Forest is an ecosystem. It's a living thing. It's not just trees, my friend. No. So tafadhali tukisane hapo tuongee, wananchi wa Meru waulizwe kama wanataka ikatwe msitu hapa ama waseme ni wapi kwingine wanaweza kupeana ardhi hiyo kazi ifanyike. Mimi nataka kuomba radhi kwa kuongea sana, lakini